Hatuchezi unaondokea tunacheza hiyo supu. Tunagusi kwa pozi. Wacha. Hapa hapa. Wacha. We! Mama we!
Yes, bana ni exclusive interview. Safari ya Kigoma imeiva na tuko njiani. Right now tuko na mrembo Tess. Mambo?
Poa.
Uko good?
I'm good.
Safari unaiona?
Iko poa.
Uko poa?
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Nafurahi watu wana vibe.
Watu wana vibe.
Yeah.
Na wewe vibe lako leo likoje?
Kama lote.
Ngoma gani ambayo ungependa kuisikia ukiwa kwenye treni?
Nyimbo nzuri zote napenda kuzisikiliza. Yeah.
Yeah, kitu kibao kata vipi leo utakiamsha?
Nitakiamsha.
Okay, neno moja kwa Diamond kwa kitu ambacho amekifanya hiki.
Kwanza napenda nimpe hongera zake kwa alipofika miaka 10, alafu bado una hit, nyimbo zina hit, sio kitu kidogo. Kwa nampa hongera na Mungu azidi kumsimamia. Yeah.
Kitu gani ambacho ungetamani sana ukipate Kigoma cha kiasili asili?
Migebuka.
Okay, kitu kingine?
Vitu vyote vizuri vya asili. Yeah.
Okay, labda kitu gani ambacho umewaandalia wana Kigoma?
Vitu vingi ni surprise wataviona huko huko. Yeah.
Msanii gani ungetamani afanye kitu kama hichi ambacho amekifanya Diamond?
Wasanii wengi ambao wanahisi wako kwenye tasnia muda mrefu na wanafanya vizuri, wangefanya kitu kama hiki. Ni kizuri kuwashukuru na kuwashukuru mashabiki na watu wako wa karibu. Ni kitu kizuri kwa wasanii wengi wangefanya. Sina ambaye naweza kusema fulani au fulani, lakini ningependa wasanii ambao wanahisi wame move on au wana mambo mazuri wangefanya kitu kama hiki.
Yes. Tess, tumekuona kwenye mambo mengi, tumeona kwenye makeup, tumeona kwenye vitu vyako vya style. Right now Tess anajihusisha na nini sana?
Oh, biashara zangu kama kawaida.
Makeup na nini?
Yeah.
Okay. Maendeleo ya biashara yako yakoje?
Namshukuru Mungu kwa sababu biashara yangu sasa hivi ina mwaka mzima, so you can see how far I am. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa leo utatusafirisha?
Inshallah.
Okay, kitu gani ambacho ungependa ukibadilishe mwaka 2020?
Natamani kuwa na ofisi kubwa zaidi ambayo niko nayo. Yeah.
Tofauti na hiyo biashara, biashara gani ambayo unawish uifanye mwaka 2020?
Natamani kuwa na car wash fulani vya kimataifa.
Amazing.
Yeah.
Utakuwa unahudumia mwenyewe au itakuwaje?
Of course, lazima niwepo.
Kwa nini car wash?
Napenda, yani mi waga napendaga kufanya vitu ambavyo I think navipenda au naweza kuvifanya. Yeah.
Kitu gani ambacho Tess akikimiss kwenye gari yake huwa anakosa raha?
Air fresh na AC ikiharibika
Huwa anajihisi
najisikia vibaya.
right now.
Kunukia. Napenda gari yangu inukie pia.
Yes. Na wewe pia manukato,
Sana.
nywele.
Napenda pia.
Hii nywele yako ni ya bei gani?
Achana na hizo.
Okay, tunaona pia una tattoo ya nyoya. Hii nyoya inamaanisha nini?
Ni nyoya tu, kila mtu anachora kitu anapenda. Mimi napenda kuona ndege wanavoruka na manyoya yao. Kwa hiyo nimechora nyoya na ndege. Yeah.
Oh, sometime ukiwa na hasira, maana watu wengi huwa wanachora tattoo wakiwa na hasira huwa zinapunguza hasira. Na hiyo inakutokea kwako?
Hapana. Napenda nachora tattoo nikiwa napenda kuchora, nikiwa natamani kuchora kitu fulani. Yeah.
Yes, msanii gani ambaye hujamfanyia makeup mwaka 2019 na unatamani sana umfanyie?
Msanii ambaye sijamfanyia na natamani kumfanyia 2020.
Yeah.
Mimi napenda tu wote waje.
Kweli eh?
Yeah.
Ofisi yako iko wapi?
Iko Sinza Kumekucha.
Okay. Msanii gani ambaye huwa anakuja mara kwa mara?
Irene.
Irene.
Yeah.
Ya kweli, na huwa naona anakutagi sana. Kitu mkono wako na sura yake vinaendana eh?
Nashukuru Mungu ya vinaendana.
Huwa unafanya mwenyewe?
Yeah.
Hongera.
Asante.
Uko vizuri. Ni ulisomea au ile kiujanja ujanja YouTube sana?
Ni vitu ambavyo napenda.
Na wewe huwa unajipaka mwenyewe?
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Karibu Kigoma.
Thank you.
Asante.